Mwezi, miezi, hatimaye mwaka ulipita, Kevin alikuwa hajapata kazi. Mkewe alikuwa akiendelea kuonesha dalili zote za kuwa alikuwa na uhusiano na mwanaume mwingine. Katika kipindi chote hicho, alijitahidi kuficha uhusiano huo. Kevin hakuwa akilitamani tena penzi la mkewe kama zamani. Priska, ambaye naye alikuwa amepoteza mapenzi kwa Kevin, alikuwa akijitahidi mno kuonesha kuwa hakukuwa na kitu anachofanya kwa kumpa haki ya ndoa na kujifanya akilifurahia kama zamani. Kwa Kevin akili haikuwa tayari kufurahia, lakini macho na mwili vilimponza. Haikuwa rahisi kuweza kuukwepa uzuri wa mkewe. Hakuna mwanaume yeyote ambaye angeweza. Alikula tunda la mkewe kwa shingo upande. Ulikuwa ni utamu mchungu. Katika kipindi chote hicho aliitwa kwenye usaili katika makampuni zaidi ya matano, lakini hakufanikiwa kupata kazi. Ni kama alikuwa amepata mkosi wa kazi. Sebule yake na genge la Amanda vilimzoea. Amanda hakuonesha dalili za kumkatia tamaa. Katika kipindi chote hicho aliendelea kumsumbua ampe nafasi, lakini hakumsikiliza. Alimliza sana mtoto wa watu, lakini moyo wake haukuwa tayari kugawanyika kwa wasichana wawili. Ni kitu alichokiweza mkewe tu. Kwa upande mwingine, mke wake aliendelea kunawiri baada ya kupewa promotion. Ilimshangaza zaidi pale alipokuja na gari jipya aina ya Toyota RAV4 toleo jipya. Ilikuwa ni gari nzuri ambayo alidai ni sehemu ya promotion aliyopewa kazini. Kevin alifurahi kuona mkewe anazidi kufanikiwa. Hakuwa na kinyongo na mafanikio yake, na hilo lilimpa moyo kuwa pamoja na kuendelea kutokuwa na kazi, mke wake hakuwa na mzigo mkubwa tena. Mshahara wake ulikuwa umeongezeka. Marupurupu mazuri na safari za nje ya ofisi zilikuwa nyingi na zilimlipa. Kingine, nyumbani hapakuwa na upweke kama mwanzo baada ya kupata msichana wa kazi, Tatu. Tatu aliongeza uhai kidogo kwenye nyumba yao. Katika siku ambayo mkewe alikuwa amefurahia, aliwachukua Kevin na Tatu kwenye gari yake na kuwatoa out. Walizunguka kwenye viwanja vya starehe kibao vya Dodoma. Kilikuwa ni kitu cha nadra katika kipindi cha muda mrefu tangu mkewe aanze kuwa busy kuliko kawaida. Walirudi usiku wa saa 2. Priska na Tatu waliingia ndani na mizigo kadhaa, na Kevin alibaki kuchukua mifuko iliyokuwa kwenye viti vya nyuma ya gari hiyo. Wakati anaichukua, chini aliona nguo ya ndani ya mkewe. Alijiuliza imefikaje humo. Aliinusa na harufu aliyoipata ilimvuruga. Ilikuwa ni harufu ya uchafu wa uzinifu. Aliichukua na kwenda nayo chumbani. Alimkuta Priska akiwa amekaa kitandani akichezea simu yake, tabasamu imemjaa uso mzima. Hii ni chupi yako? Imefikaje kwenye gari lako? Kevin aliuliza kwa hasira, akiwa amening'iniza mbele yake huku kinyaa kimemshika. Pumzi zilikuwa zikimtoka nusu-nusu kutokana na hasira iliyokuwa imechanganyikana na hali ya kukata tamaa. Mikono yake ilikuwa ikitetemeka, jasho lilimtoka na mdomo wake ulipatwa na jangwa. Chupi? Ndiyo, kwani huna macho? Hii chupi si ni ya kwako? Imefikaje kwenye gari? Tena inanuka. Yaani mmemaliza uchafu wenu mkajifutia chupi yako na kuiacha kwenye gari. Dharau gani hii? Unafanya uzinzi kwenye gari? Priska hakuwa na jibu. Alibaki kimya na ni kama maneno yalikuwa yamekauka mdomoni. Kevin alimnyanyua alipokuwa amekaa na kumpiga vibao viwili vya nguvu vilivyomwangusha chini. Nipe simu yako, alimwamuru. Priska alionyesha kutokuwa tayari kumpa simu yake. Kevin alimwongezea kibao kingine na kumnyang'anya simu yake. Alianza kusoma ujumbe uliokuwemo na kupata chati ya mtu alimhifadhi kwenye simu kwa jina The One.
Tusipoangalia utanipa mimba na mume wangu atashtukia. Ni vyema tukaanza tena kutumia kinga.
Ulisomeka ujumbe wa Priska kwa The One. Nipo tayari kumhudumia mtoto kama ikitokea hivyo. Kwanza, I wish uliache hilo dume suruali lako, alijibu The One.
Dume suruali? Nimetoka naye mbali, siwezi kumwacha. Tuendelee tu kuiba, wewe mwenyewe si una mke?
Ninaye, lakini nipo radhi kumwacha kwa ajili yako. Hakuna mwanamke mtamu kama wewe. Nahisi nitachoka kula kwa kuiba. Nataka nikumiliki kimoja.
Mungu akipenda, sweetheart.
Kevin aliishia kusoma hapo kwa kuwa ujumbe huo uliuchoma moyo wake. Aliitupa simu hiyo chini na kwenda kukaa sebuleni. Hakutaka kumuuliza tena the one ni nani. Alihitimisha kuwa huyo ni Brian, bosi wake. Hapo ndipo alipopata uhakika kwa 100% kuwa mkewe alikuwa akisaliti ndoa yao, na tena kwa mwaka mzima. Ilimuuma sana. Ilimuuma mno kuitwa dume suruali. Machozi yalimtoka kwa mara ya kwanza tangu kifo cha mama yake miaka 10 iliyopita. Alikaa sebuleni hapo kwa zaidi ya masaa 4. Priska alimfuata sebuleni akilia na kumwomba msamaha. Alimzidishia zaidi hasira zake na hakutaka hata kumsikiliza. Kwa muda wote huo unanichora tu, kumbe unampanulia mapaja mwanaume mwingine. How dare you? Leo hii kwa tulikotoka unakuja kunisaliti Priska. Kevin aliongea kwa uchungu.
Nisamehe mume wangu, ni shetani tu alinipitia. Nakupenda na sitarudia tena.
Huyo the one ndio nani? Alimuuliza kumpima kama atasema ukweli.
Ni mteja wetu mkubwa hapo kazini.
Mteja wenu? Sawa. Na kwa nini unamuita the one?
Ni jina tu, halina maana yoyote.
Uhusiano wenu ulianza lini?
Hata mwezi hujafikisha.
Unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Umekuwa naye kwa mwaka mzima unasema utarudia tena? Katika kipindi chote hicho hata sijui umelala naye mara ngapi, mara 100, 1000. Why Priska? Why? Ni kwa sababu sina kazi?
Hapana, sio hivyo. Hata sielewi kwa nini nimefanya hivi. Sikudhamiria kukuumiza. Naahidi nimejifunza na sitorudia tena.
Usinifanye mjinga wewe. Rudi chumbani, sitaki kuona hata sura yako. Kevin alichukia kumsikia mkewe akimdanganya waziwazi wakati alikuwa akiujua ukweli. Priska alirudi chumbani kizembe. Mkewe alikuwa ameuchoma moyo wake kwa sindano za moto. Ilimuuma kwa kuwa alimpenda mno. Alimpenda kuzidi hata alivyokuwa akijipenda mwenyewe. Kwa hasira alizokuwa nazo, alitamani hata autoe uhai wake. Priska aliyekuwa furaha yake aligeuka katili na kuuponda moyo wake. Mkewe aliigeuza gari yake kuwa sehemu ya kugawa penzi kwa mwanaume mwingine. Umalaya gani huu? Aliongea kimoyomoyo. Alianza kujuta kukosa kazi. Aliamini kuwa mkewe aliacha kumheshimu tena. Hakujali hisia zake. Na hapo aliamini kuwa Priska si msichana yule aliyemfahamu tena. Alikuwa amebadilika na alijipa ruhusa kuamini kuwa hakuwa na mke tena. Alikaa sebuleni hapo hadi akapitiwa na usingizi.